Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
It's another beautiful day, another beautiful hustling. Tumekutana tena ndani ya Mwendokasi TV. Shout out kwa wewe ambaye umeendelea kutufuatilia, shout out kwa wewe ambaye umeendelea kusubscribe YouTube channel yetu Mwendokasi TV, and big thanks kwa wewe ambaye umeendelea kudropisha comment zako katika story mbalimbali ambazo zimepita huko nyuma. Welcome back again ndani ya Mwendokasi TV. Tuko na mastori mengi ambayo tumekuletea siku ya leo, lakini kubwa zaidi ni kuhusiana na Diamond Platnumz pamoja na baby mama wake Zarina Hassan almaarufu kama Zari the Boss Lady. Watu kama ambavyo unafahamu, tarehe 14 mwezi wa pili mwaka 2018 rasmi waliachana. Ni baada ya Zari the Boss Lady kuweza kuposti lile ua jeusi, akasema kwamba no, nimefika mwisho kuwa na wewe. So Zari alimchapa, anasemaga Black Rose Diamond Platnumz, kumwambia kwamba unajua tumefanya mengi, tumefanya vitu vikubwa zaidi, baraka kubwa ambayo Mwenyezi Mungu ametubariki mimi pamoja na wewe. Tumepata watoto wawili wazuri, mmoja wa kike ambaye anaitwa Princess Tiffah na wa kiume ambaye anaitwa Prince Nillan. Sasa inabidi maisha mengine yaendelee, watabaki kuwa watoto wako, hii ni damu yako, ipiga ua iweje igeuzwe kuwa nyeusi iwe blue, lakini it's your blood. Kwa hiyo hata iweje itabakia kuwa damu yako tu, na hichi ni kizazi chako. Kwa hiyo mimi naamua ku move on, maisha mengine yaendelee, it's you. Uendelee kufanya mambo yako, umeona? So mambo mengi sana yalitokea kama unakumbuka. Wakasema kwamba Diamond atatembea kwa magoti aende kule Afrika ya Kusini. Babu Tale alijaribu kwenda kule Afrika Kusini, akaenda kuzungumza na Zari, lakini Zari aliamua kusimama katika msimamo mmoja, ingawa imekuwa ikisemekana kwamba bado anammiss Diamond Platnumz, lakini maamuzi aliyofanya mwanzoni sijui kama huwa anayajutia, lakini ndo vile maisha mengine yanaendelea. Sasa kama unakumbuka, baada ya wawili hawa kuachana, Diamond aliendelea na maisha yake mengine and kwa Zari pia aliendelea na maisha yake mengine. Nakumbuka baada ya kuachana Diamond alirudi kwa Hamisa Hassan Mobeto ambaye pia ni baby mama wake, ambaye wamejaliwa kupata mtoto mmoja ambaye anafahamika kwa jina la Abdul maarufu kama Dylan. So uliona maisha ambavyo yalikuwa kwa Hamisa, lakini mwisho siku alikuja kuachana after zile voice note kulink zikaanza kuvuja vile, anataka kumroga sijui nini na nini, mambo mengi yakaendelea. Zari alibahatika kufanya interview kama unakumbuka, ni baada ya kuachana na Diamond Platnumz. Alifanya interview na kituo cha habari cha BBC. Alikuwa anakizungumza dada mmoja anaitwa Mariam Morab, akazungumza naye akamwambia kwamba kubwa zaidi ambalo Mariam alimuuliza ni kuhusiana na kuachana na Diamond Platnumz, kitu gani kikubwa ambacho kilimkera mpaka akaachana naye. Akasema kwamba ile kukumbatiana na maex wake ilimdisappoint kiasi kikubwa, ilimuumiza, kwa sababu kama unakumbuka Diamond alikumbatiana na Wema Isaac Abraham Sepetu, ilikuwa ni mwaka jana katika utambulisho wa Mbosso, kipindi Mbosso anatambulishwa kuingia Wasafi, walifanya ile part kubwa, watu wengi walijitokeza, Wema alikuwa ni miongoni mwao. Kwa hiyo Wema alikumbatiana na Diamond Platnumz, na ukumbuke tu kwamba aliyekuja kumtoa Wema katika nafasi yake ni Zari huyo huyo. Kwa hiyo akaona kama vile mwanaume ananidharau, anaona nina watoto wakubwa, lakini anaendelea kunidhalilisha na kumbatiana na ex wake, alafu mimi nipo tu na ninaona hivi vitu vinaendelea, anazidi kunidhalilisha. So akaamua kumtandika lile Black Rose na akaamua kufanya mambo yake. Kwa hiyo Zari alikuwa alishafanya interview, na haikuwa interview hiyo tu, kuna aliyekwenda pia nchini Kenya akaulizwa maswali akajibu, akaya anafanya interview. Lakini baada ya kumtandika lile Black Rose, Diamond Platnumz hajawahi kufanya interview kumzungumzia Zari, na amekuwa akiulizwa kuhusiana na Zari, huwa anasema kwamba anamrespect sana kutokana na ile baraka aliyompatia ya watoto wawili ambao anawapenda sana watoto wake, kwa sababu Diamond amepita katika mahusiano mengi huko. Hata ukisikiliza ule wimbo wake ule wa nani Sikomi, utasikiliza jinsi ambavyo anawataja wale wanawake ambao wamewahi kutoka nao na wengine hadi wakatoa mimba kama kina Peniel Mungilwa, kina Wema, lakini ilisemekanaga wametoa mimba pia. Kwa Zari alimpa heshima kubwa kwa mara ya kwanza kuweza kumzalia watoto wawili, umeona eh? Ndio kaja kuongezeka wa Hamisa kama mtoto wa tatu. Sasa alikuwa anasema siwezi kumzungumzia baba mama wangu kwa sababu ni mtu ambaye ana heshima kubwa katika maisha yangu, ana mchango mkubwa ambaye amefanya vitu vikubwa katika maisha yangu. Hata kama nikimzungumzia zaidi nitazidi kujidhalilisha tu. Lakini Zari alikuwa akiulizwa about Diamond Platnumz, alikuwa akijibu na haoni kama ni shida kujibu lolote lile ambalo ameulizwa linamhusu Diamond Platnumz, ingawa kuna muda mwingine alikuwa anasema kwamba tufanye interview mengine, it is private, si lazima sana kuyaweka katika public, mengine yabakie tu kuwa ni siri ya mimi na yeye. Lakini sasa Diamond amepata fursa pia ya kufunguka, na baada ya kufunguka kwake ye pia kama vile amemdharau mwenzie, kitu ambacho kimeonekana si kizuri. Unamdharauje mwanamke ambaye amekupatia watoto? Acha nikueleze, Diamond alifanya interview na media tofauti tofauti kule nchini Kenya, na miongoni mwa vitu vingi ambavyo alikuwa akivizungumza ni kuhusiana na umri wa Zari. Diamond bwana, sijui tu kwa nini jamani. Iko hivi, kuna baada ya kufanya kule interview kule nchini Kenya, kuna mambo mengi sana yaliendelea, lakini kubwa zaidi kuna baadhi tena ya gazeti ambalo lilimtafuta likaa linazungumza naye, na kitu kikubwa ni kwamba ambacho watu walitaka kujua ni kuhusiana na stori zake na Zari, kwa sababu amekaa kimya sana. Na Zari ameanza kututambulisha King Bae wake, kama ambavyo unaona huwa anaposti saa nyingine mkono, amemposti yule kaka. Sasa Diamond alisha move on, now yuko na Tanasha Donna Oketch, lakini pia Zari inakuwa kama ni ngumu kwake ku move on. Kwa ina maana kwamba bado anahitaji kuwa na Diamond Platnumz. Na Diamond aliulizwa maswali mengi, lakini kubwa zaidi ambalo alizungumzia ni kuhusiana na umri wa mwanamke wake. Alisema hivi: wakati mwingine tunafanya maamuzi, lakini nimejifunza kupitia makosa niliyoyafanya na ninamshukuru Mwenyezi Mungu sana kwa hilo. Yani ile zaba kutokuwa na Zari kwa ukaribu na ukizingatia umri wa Zari. Na kitu ambacho watu wakamuuliza, kwa nini umesema hivyo? Akasema kutembea na mtu ambaye amekuzidi umri ilikuwa ni kosa kubwa sana na siwezi kurudia kosa hilo. Nilifanya makosa na kutembea na mtu ambaye ana miaka karibu 40, alisema Diamond Platnumz bila kumtaja jina, lakini kiuhalisia inafahamika kwamba mwanamke pekee ambaye aliwahi kuwa naye kwenye uhusiano wake na alikuwa na umri mkubwa alikuwa ni Zari the Boss Lady, na ndiye Zari inasemekana na umri huo. Lakini utata mwingi umekuwa ukiibuka katika mitandao mbalimbali ya kijamii kuhusiana na umri wa Zari. Unaambiwa mitandao mbalimbali imekuwa ikiripoti kuwa Zari ana umri wa miaka 40, lakini mwenyewe Zari amewahi kukaririwa akisema kwamba katika mitandao hiyo hiyo amesema kwamba yeye ana umri wa miaka 38. It means kwamba huwa anajipunguza miaka miwili. Kwa hiyo Diamond alisema kwamba kile kitu kama vile kili nani, yani alifanya makosa kuwa katika mahusiano na mtu mwenye umri mkubwa zaidi. Watu wengi sana wamemshangaa Diamond kwa kile ambacho kimkizungumza, na hata lile gazeti liliandika kwamba baada ya Diamond kufunguka maneno hayo mazito kwa mama watoto wake huyo, watu wengi wa nchi mbalimbali na nchini humo Kenya waliichangia habari hiyo kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii iliyokuwa ya kwanza kuandika habari hiyo kwamba inakuwaje Diamond aongee haya sasa wakati ambao ameshaachana naye, muda wote alikuwa wapi kusema hivi, au kwa sababu ana kifaa kipya? Na ni kweli lazima utahoji hili swali. Kipindi amekuwa na Zari hajawahi kukiri na kusema kwamba amefanya makosa kuwa na mtu mzima katika mahusiano yake, kuwa na mtu ambaye amemzidi umri. Lakini sasa hivi wameshaachana na yuko na Tanasha ambaye anamzidi umri, sababu tunaambiwa Tanasha ana umri wa miaka 25 na ile unaona. Sasa Diamond kama vile anaelekea kwenye miaka 30. Mwaka huu anatimiza miaka 29, na yaweza kuwa labda alisema vile kwa sababu sasa hivi yupo na Tanasha ambaye Tanasha tunaambiwa na miaka 25, lakini Diamond Platnumz mwezi wa 10 mwaka huu atatimiza miaka 29. Unaona, amezaliwa mwaka 1989, alafu Tanasha amezaliwa mwaka 1994. Umeona? Kwa hiyo ukiangalia ule umri wa Tanasha na Diamond wamezidiana parefu sana. Kwa hiyo labda ndio maana anaona kwamba alifanya makosa sana kusema yeye alikuwa amefanya makosa makubwa kutoka na mtu ambaye anamzidi umri. Watu wengi sana wamekuwa wakihoji na kufikiria hilo swala kwa upande mwingine kwamba toka Diamond na Zari wameachana, Diamond hajawahi kumzungumzia vibaya Zari. Sababu kubwa imekuwa ni nini mpaka hivi sasa anakuja kusema kwamba anajuta kuwa katika mahusiano na mtu mwenye umri mkubwa? Ni kwa sababu ya kuwa na Tanasha ambaye wako katika level inayoendana kiumri, kwa sababu yeye amemzidi mwanamke wake ambaye sasa hivi ambaye ni Tanasha. Lakini kwa nini alijikuta anasema vile? Kitu ambacho kikaonekana si kizuri. Huwezi kumdhihaki mwanamke ambaye amekupa baraka ya watoto na kusema kwamba unajuta ni kwa nini ulikuwa katika mahusiano na mtu ambaye amekuzidi umri. Lakini Zari hakuacha nyuma kile ambacho kinaendelea. Zari naye hakuwa nyuma kupitia mitandao yake ya kijamii ikiwemo Snapchat. Alimtolea uvivu mzazi mwenzake huyo kwa kumwambia kwamba anasumbuliwa na wivu, huku akimshauri kukaa kimya kama hana cha kuzungumza. Zari aliandika kwamba wakati mwingine ni vyema kukaa kimya moja kwa moja kunishambulia mimi kwenye mahojiano yako hakuwezi kuongeza hata shilingi katika akaunti yako ya kibank, kitu ambacho alikisema Zari, na ikaonekana ni kama vile amempiga dongo Diamond Platnumz ambaye aliweza kuzungumza hivyo. Na Zari kuonyesha kwamba yuko seriously, aliendelea kushusha mapovu kama yote Kwa mzazi mwenzake huyo ambaye walibahatika kupata watoto wawili ambaye ni Tiffah pamoja na Nillan, na aliandika kwamba wivu utakuua wewe, namshukuru Mungu nimebarikiwa, nimepata mwanaume mpya na ni bora kuliko wewe katika kila kitu, alisema Zari katika mtandao wake wa Snapchat alipokuwa akiandika ili kuweza kumjibu bebi wake huyo. Umeona sasa Zari pia ni kama vile anaona kama vile unajifanya unajua subiri. Akamwambia kwamba anamshukuru, wivu unamsumbua Diamond ni kwa sababu Zari amepata mwanaume ambaye anamzidi Diamond kwa kila kitu. Unaelewa eh? It means kwamba ni tajiri zaidi ya utajiri alionao Diamond Platnumz. Kwa hiyo Zari hiyo haimsumbui na wala haiwezi kumpa homa kwa hicho ambacho kinaendelea. Kwa hiyo ilikuwa ni mahojiano ambayo alifanya Diamond Platnumz, kitu ambacho kikaonekana yani ni kama vile amemshusha thamani mwanamke wake ambaye amembariki watoto wawili. Unajua when kama unamsema mtu katika mapungufu yake, lakini tunaambiwa muda mwingi tuangalie na yale mema aliyokutendea kwamba ni mengi zaidi ya yale mabaya ambapo aliteleza. Kwa hiyo unaona ni bora ukanyamaza kwa kile ambacho anakisema, lakini sijui ni kwa nini Diamond alisema vile. Yaweza kuwa hata mtangazaji ambaye alikuwa akimfanyia mahojiano alimtengenezea swali ambalo lilimfanya tu ajibu vile. Unajua kuna maswali mengine mtu anakuuliza hata iweje, itabidi tu uweze kumpatia jibu ambalo litakufanya ubaki kuwa salama na usionekane ni kama kweli bado wivu unakusumbua au la. Unaelewa eh? Kwa hiyo hicho ndicho ambacho Diamond alikijibu kuhusiana na mahojiano hayo alipokuwa akiulizwa kuhusiana na mzazi mwenzake Zarinah Hassan almaarufu kama Zari the Boss Lady. Sasa uone kwamba ni nani ambaye yuko sahihi kati ya wote wawili, kwa sababu hata Zari huko nyuma aliwahi kuzungumza katika interview na akasema kwamba kilichomkera ni Diamond kukumbatiana na maex wake, lakini Diamond Platnumz hajasema sababu wazi ambayo ilimkera mpaka kuamua kuachana naye, kwa sababu yeye ndiye aliyeachwa, na atakaposema kwamba kuna kitu kilimkera mpaka kuachana na Zari atakuwa mnafiki, kwa sababu Zari ndiye aliyemwacha Diamond Platnumz. Kwa hiyo iko hivyo. Sasa sijui imekuwa ni sahihi kwa Diamond kuja kusema katika wakati huu ambapo amekuwa na mpenzi mwingine, tena mpenzi wake akiwa katika umri mdogo kabisa. Unaweza pia kushare na sisi kupitia comment yako hapo chini na tutapita nayo, tutaisoma, tutaangalia kwa mawazo yako wewe unawaza nini. Lakini nikukaribishe tena kwa mara nyingine ndani ya Mwendokasi TV. Usikose kusubscribe YouTube channel yetu Mwendokasi TV. Usikose kusubscribe YouTube channel yetu Mwendokasi TV na usikose kubonyeza alama ya kengele ili uweze kuwa kwanza kupata habari ambazo zinakuwa zimetufikia kwa muda mwafaka. Mimi naitwa Tuma, the one and only in town. Niite Malkia Uswazi mwenye uswazi wangu. Bye bye.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.